Yes. Yaani baada ya maongoji hata niseme have a seat, eh?
Asante mwalimu, kwaje?
Mimi niko sawa.
So mwalimu, niko na issues kidogo.
So wacha unijulie hali. Unajua unaenda straight to the point. I know you ama ni unajua university nimefunzwa kuenda straight to the point.
Eh. Yeah, exactly.
Hapa ni mahali tuko relaxed. Hapa ni mahali hatuna pressure. Unaona vile mimi niko relaxed.
Mm.
Unajua wanafunzi wanangoja kusoma lakini I'm relaxed, you know?
Yeah.
You relax, eh? Okay. Sema sasa, how are you?
Me, I'm fine.
Unakaa vizuri.
Asante.
Unajua mali fresh from university inakuanga na utamu fulani, inakuanga na mchangamko fulani. Hiyo uchangamko naiona kama okay, niambie sasa.
So niko na issue kidogo tu. I really hope utaweza kuni help.
Ah, nani? We kama we si najua wamekuambia ukuje hapa, si ndio?
Yeah, kabisa.
Because they know mimi ndo niko na solution.
Mm.
Niambie.
So, niko na issues na place ya kukaa kidogo.
Ah, place ya kukaa aje tena?
Eh, it's okay.
Sorry, forgive my chair. Niliambia mtu wa fix haja fix hapa.
Mm. So ile nyumba nilikuwa nakaa iko na issues. So nikaulizia ulizia nikaambiwa the only person mwenye anaweza ni help ni wewe. So nimekuja, I seriously need your help. Kabisa.
Sasa.
Natafuta place ya kukaa.
Okay.
Yeah.
Unajua nyinyi mmetoka university ya mjui hizi area na umeletwa ndani kwa miti huku kwa mandizi huku ndani.
Eh, mm,
Najua ni ngumu kuadapt, wewe umezoea wifi nini. So hapo kwa nyumba you are uko at the right place.
mhm, mhm.
You are at the right place.
Perfect.
So ni nyumba niko nayo.
Thank you.
Kitu inahitajika ni maybe nguo zako peke yake.
Uko na nyumba inakaaje? Like one bedroom ama two bedroom?
Ah, nyumba si ni kwangu.
Hmm?
Kwangu.
Kwako?
Eh. Sasa mbona unashtuka? Si ni kwangu, unaweza kuja uwekelee kichwa tu.
Don't you have a wife?
Eh?
Hauna bibi?
Sasa bibi anaingilia wapi sasa? Mimi nimekuuliza bwana yako. Mbona unaniuliza mambo ya bibi yangu? Mimi nimekuuliza bwana yako. So unataka mahali pa kukaa.
Eh,
Kuja kwangu tuwekelee hata kichwa. Unakuja unaweza kuja uwekelee kichwa tu.
na bibi yako?
Wacha na bibi yangu madam. Hii ni kitu tunaongea mimi na wewe. Sasa unataka tusaidiane aje? Si umekuja usaidizi. Uko na mahali, uko na option.
No, I have no option.
Kama huna option usiringe hii maisha. Hmm? Unajua mimi watu wananidharau.
Hakuna any other place unaweza nisaidia like apart from kwako mwalimu?
Tufanye hivi, wewe kuja uwekelee kichwa kwangu tu leo usiku.
Okay, basi unaweza niulizia mahali naweza like for 2 weeks peke yake. Wiki tu 2 peke yake.
2 weeks. Tukiangalia dada Jane, Jane na kuna mtu. Unajua unataka women, ladies.
Yeah, exactly.
Ladies, all of them wako booked, wako na bwana zao. Sasa mimi sijui nitakusaidia aje.
Unajua siwezi kaa na wewe kwa sababu niko engaged.
Eh?
Eh,
Hebu nione. Oh, leta nione. Ah, madam acha mchaza kunizungusha. Wewe kuja kwangu niulize ni door namba ngapi, ukuje utulie. Wacha story mingi.
na bibi na watoto.
Eh? Wewe wachana na bibi na watoto. Kwanza weka hapa namba yako. In case of anything.
I really hope utanipea hao supu ya kukaa by the way. Sikupea namba yangu just like that.
This is Mwalimu Mayoyo, the number one teacher in the whole Africa. Mimi nani anijui? Eh? Wanajaribu kunipiga vita, hawawezi.
Kwa nini wanakupiga vita mwalimu?
Watapumua kwa mipira. Mimi.
Ah, mwalimu lakini I'm serious. Sasa unajua nataka like leo usiku ukinipea place ya kulala at least nikuwe sure.
Tufanye hivi madam. Haya, tufanye hivi madam.
Juu nimekuwa nikikaa kwa hoteli
Tufanye hivi, acha maneno mingi. Tufanye hivi. Twende inaitwa benchmark. Twende ubenchmark kwangu.
benchmark.
Twende tu benchmark. Si ndio ujione uone room.
Sawa.
Jioni ikifika ni nguo zako tu.
I really hope ni place mzuri by the way.
Twende ubenchmark kwangu. Twende ubenchmark. Acha nibebe hata charger.
Kwani hauna class hii unafaa kwenda kwa
Kwa sababu sioni kama nitarudi. Twende ubenchmark. Madam, twende.